Karibu mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media Pro. Uko na mimi mtangazaji wako Diana Ernest kutoka jijini Dar es Salaam. Kipindi chetu kama ilivyo ada ni Ukweli Uliopo, na huwa tunazungumzia mambo mbalimbali yanayo trend, lakini pia huwa tunazungumzia tasnia ya mziki wa Injili. Na siku ya leo tutazungumzia suala moja ambalo limekuwa likitrend sana katika mitandao ya kijamii linalomhusu mwimbaji malkia wa muziki wa Injili anayefahamika kwa jina la Rose Muhando. Kumekuwa na clip ambayo imekuwa ikitrend sana ikimuonyesha akiwa anaombewa kutoka nchini Kenya katika kanisa moja ambalo bado sijafahamu ni kanisa gani. Leo tuna mgeni studio, tutapata kuliongelea hili swala kwa kifupi. Basi leo katika kipindi chetu cha Ukweli Uliopo, tuna mgeni wetu studio ambaye tutashare naye mawazo mawili matatu kuhusiana na swala hili linalomhusu mwimbaji wa Injili Rose Muhando. Huyu hapa ni mdau wa muziki wa Injili, ana mawili matatu ya kuongea. Basi tutapata kubadilishana naye mawazo na kusikiliza mchango wake juu ya hili. Karibu sana.
Asante sana. Asante. Habari ya kazi?
Salama kabisa.
Habari za nyumbani? Habari ya hapa studio?
Nzuri sana. Nzuri kabisa.
Da, umependeza. Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Ningefurahi kama utajitambulisha kutuambia ni nani, unatokea wapi, unajishughulisha na nini.
Mimi naitwa Kilian Haule, nipo hapa hapa Dar es Salaam. Najishughulisha na biashara na ni mdau wa mziki wa Injili kwa sababu naupenda mziki wa Injili, uko ndani ya moyo. Yeah.
Karibu sana ukiwa kama mdau wa muziki wa Injili, basi hichi ndio kipindi murua kabisa ambacho unaweza tukashare mawazo na ukafunguka kabisa, tukaongea kwa pamoja kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa ni gumzo.
Okay.
Karibu sana Bwana Kilian.
Asante sana.
Kumekuwa na video ambayo imekuwa inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha mwimbaji wa Injili Rose Muhando akifanyiwa maombezi, lakini ni kama picha fulani ambayo ina utata kidogo ukiitazama, sio video ya kawaida. Ukiwa kama mdau wa muziki wa Injili, wewe unalizungumziaje ile swala?
Kwa kweli kuhusu hili jambo, nami ile video niliona, na kwa hakika nilipoiona niliumia sana kama mdau wa muziki wa Injili, ukizingatia wale ni wanainjili. Wanainjili ni sawa na mchungaji au askofu au mtu yoyote anayesambaza Injili. Unajua Injili inaweza kusambazwa kwa njia nyingi. Yule alichagua kusambaza Injili kwa njia ya nyimbo, na ukiichukulia Injili kama Injili ni neno la Kristo, unalisambaza kwa nyimbo.
Kweli.
Wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa. Hasa inapotokea mtumishi wa Mungu kinatokea kitu kama kile kilichotokea, kwa kweli inasikitisha na inaumiza. Na kama sisi wadau wa muziki tumeumia sana sana sana, na kikubwa zaidi inanitia mashaka kwa hili jambo, kwa sababu mpaka sasa yani waimbaji wote wa muziki wa Injili sijasikia chochote. Labda kwa wenzangu, mimi kama mimi sijasikia chochote. Kwa Bahati Bukuku kanyamaza kimya, Mchungaji Boni Mwaitege kanyamaza kimya, Askofu huyu Ephraim Mwansasu naye kanyamaza kimya. Wapo waimbaji wengi wengi akina Jangalasoni wote wamenyamaza kimya. Hatujajua wanawaza nini, wameshikwa na nini, na watamsaidiaje mwenzao kama mtumishi mwenzao kapatwa na lile jambo kwenye nchi ya ugeni. Yaani ingekuwa kama watu wengi, mbona tunaangalia kati ya mabongo movie, akipata tatizo anamchangia mahela, anaenda India, anatibiwa, anarudi. Sasa kwa nini nyinyi mmekaa kimya? Na jambo sio kwamba hawajaliona, jambo wameliona, lakini wamekaa kimya.
Waimbaji wa Injili.
Kuna nini katikati ya hili jambo? Je, upendo umekosekana kama alivyosema Yesu kwamba siku za mwisho upendo utapoa kwa wengi? Au kuna nini kinachoendelea? Na kwa nini wasipige kelele? Hata kama sio kupiga kelele, Wafanye tu kimya kimya, bwana, tumemchukua Rose Muhando huyu hapa, tunamjenga kiimani, labda tunamjenga kimaadili, labda kama amekosea, labda kama anaumwa hayuko sawa, tumtibie hivi 1 2 3. Nashangaa yuko kimya.
Inasikitisha sana.
Yaani nimesikitika sana, yani sana, yani nimeumia sana.
Inaonyesha kwamba labda yawezekana naye alikuwa hajishirikishi na wenzie, yawezekana alikuwa naye labda anajitenga, anapenda kujiweka peke yake kwenye matukio wenzie, hahudhuria, hasaidiani na wenzie. Yawezekana na ndio maana naye wamemgeuzia kibao au ni nini?
Unajua hata kwenye familia sio wote wanaofanana. Nyumba moja kila mtu ana mapungufu yake. Lakini kwenye tatizo yule yule mwenye mapungufu akipatwa na tatizo, familia inaungana kumsaidia kwanza. Wakimaliza kumsaidia ndipo wanamuonya, bwana, tumekusaidia lakini wewe una tatizo 1 2 3 4, maliza, tukae salama kwenye nyumba yetu.
2, 3.
Ndivyo maisha yanavyoenda.
Kweli.
Lakini ukikaa kimya humsaidii mwanafamilia mwenzio, anakufa, unamuona tu. Wenzio sasa wa nje wanakushangaa. Kwa sababu yani watu wote wanaoshangaa wanamuziki wa injili, wanaoshangaa kwa kweli. Sio kwamba hawapo, wapo na wanapiga nyimbo kila siku, wanasimama majukwani, mnamtangaza Yesu yupi wakati upendo kwenu umepoa? Yesu yupi mnayomtangaza nyinyi wakati ndugu unayemuona unashindwa kumsaidia?
Ikiwa hamsaidiani kwenye shida?
Je, Mungu wa mbinguni usiyemuona utasemaje unampenda wakati umeshindwa kumpenda wewe?
Hapana. Tumezungumza na mdau wa mziki wa Injili Bwana Kilian. Amezungumza kwa masikitiko sana juu ya swala ambalo limemkuta mwimbaji maarufu wa Injili Rose Muhando. Tunaenda kwenye mapumziko, baada ya muda mfupi tutarudi tena katika kipindi chetu.
Rose, nilikuambia ukuje. Kuja hapa. Kwa nini wanafuja fuja wewe mkono? How? Oh no. It can't be that. Touch. Touch. Come out. Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha. Kimbia na uende. Kimbia. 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 Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Holy Ghost. Rakakakaka. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Mwambie aende hama. Hama uende. Hama. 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 Achilia yeye. Achilia. Achilia yeye. Achilia. Inua mikono yako, achilia moto. Achilia moto. Achilia huduma yake. Achilia huduma. Achilia huduma. Achilia nyimbo. Achilia nyimbo. Somebody say fire, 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 fire in the body. Fire all over. Rakakakakaka. Rabababa. Come out, devil. Come out, Satan. Kimbia uende. Kimbia uende. Muuaji. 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 Umeshika eh? Umeshika? Ulikamata ya wapi? Yeah? Ulifunga? Yeah? Umechoma eh? Umechoma? Ulichoma na nini? Yeah? Ulichoma na nini?
Moto.
Moto. Mlikuja wangapi? Wangapi? How many are you?
Ilitoka meneja wake.
Eh? Eh?
Meneja wake ndo alituma sisi.
Manager. Eh? Manager.
Alitutuma.
Eh?
Tukachukua gari yake.
Mlichukua?
Tukachukua gari zake zote.
Eh?
Tukachukua vitu vyake vyote.
Mmebeba?
Ndio.
Oh, mko wangapi?
Na sisi tumemtoa nyumbani miezi 3 sasa.
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi?
Asirudi nyumbani.
Mko wangapi? How many are you? How many?
Tuko 10.
10.
Tumesema asiimbe tena.
Eh. Eh. Hata imba. Huyu Rose Muhando.
Tumevalisha kinyago.
Eh. Mmemaliza.
Asiimbe tena.
Hata imba.
Asiimbe tena.
Hata imba.
Asiimbe.
Okay.
Akiimba anatuharibia.
Eh. Eh.
Sisi tunafanya biashara ya anaimbia Mungu.
Eh. Kimbia na uende. Kimbia. Kimbia. Piga nduru uende. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru uende. Piga nduru. Piga nduru uende. Piga nduru. Weka hapa. 1 2 3.
Bwana Kilian.
Yeah.
Kutokana na jinsi ambavyo tumezungumzia hili suala ambalo limemkuta mwimbaji wa nyimbo za Injili mwanamuziki Rose Muhando.
Ndio.
Kwa nafasi hii ambayo umeipata, unalizungumziaje hili swala kwa nafasi yako?
Kuzungumza kama kuzungumza nimezungumza sana. Ila ninachoshauri sasa Kwa kuwa lishatokea na maji yakimwagika hayawezi kuzoleka, ila kuna umuhimu sasa waimbaji wa nyimbo za Injili wakae walitafakari hili jambo, walichukulia maamuzi.
Mm. Mm.
Unajua, unapokaa kimya, hata wenzetu wa upande wa pili wanashindwa kutuelewa mna nini au mmepanga nini au mlipanga kumfanyia nyinyi wote awe vile, kumshusha au iweje.
Mm. Kweli. Mm.
Pia kitu cha pili, kuna maaskofu na wachungaji na mitume na manabii walikuwa namtumia yule mtu, pia nao waliangalie watamsaidieje huyu mtu, kwa sababu msifurahi tu na mtu wakati wa furaha, hata kwenye huzuni inabidi mchukulie, mbebe sasa, kwa sababu lishamkuta.
Mm. Yeah.
Pia kuna haja na serikali nayo ikaliangalia hili. Ni aibu sana mtu ambaye alikuwa kioo cha jamii kufanya vitu vya ajabu kwenye nchi nyingine, ni aibu. Ni bora sasa serikali kama serikali ikachukua maamuzi. Kuna wizara ya michezo, kuna mambo yani hawa wenzetu, sitaki kuongea sana huko, wao wanajielewa sasa. Wamchukue wakae naye, wajue nini cha kufanya, watamsaidia vipi huyu mtu ili ajikwamue kwenye hilo tatizo.
Mm.
Watu wanataka kusikia kwamba kuna maamuzi yametoka ya kumsaidia mtu, sio kukaa kimya.
Mm.
Hata ukikaa kimya ukimsaidia kimya kimya hatakuelewa.
Mm. Ni kweli.
Mimi yangu ni hayo tu.
Mhm.
Mbarikiwe sana.
Asante sana Bwana Kilian.
Mbarikiwe sana. Asante sana.
Asante sana Bwana Kilian kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha Star Extension Media. Asante kwa mchango wako wa mawazo. Unajua swala ambalo limempata dada Rose ni swala gumu sana. Rose anaonekana yupo kwenye kipindi kigumu sana katika maisha yake. Anaonekana ni mpweke, anaonekana kama ametengwa. Kwa hiyo anaonekana kama ni mtu ambaye amekuwa akitafuta faraja. Tanzania pana makanisa mengi, lakini kwa nini Kenya? Unadhani kwa nini Kenya? Yote kwa sababu nadhani anahisi kutengwa au anahisi hayupo huru, labda akiwa karibu na watu ambao amewazoea. Kwa hiyo ameona aende sehemu nyingine ambayo anahisi labda anaweza akapata watu ambao watakuwa upande wake. Lakini hii iwafikie wachungaji wote, wadau wa muziki wa Injili, lakini hata wadau wa hata waimbaji wenzie pia. Katika kipindi kama hiki kigumu, anahitaji sana faraja, anahitaji watu wawe upande wake ili asiweze kufikia mawazo ya kuanza kuhisi labda hayupo sehemu sahihi, kwamba anaanza kuhisi kwamba labda nirudi kwenye dini yangu na nini.
Kabisa. Ni kweli.
Anahitaji faraja kwa kweli.
Mwingine anakuwa na maamuzi magumu, anaweza kujinyonga pia.
Ni kweli inaweza kutokea. Kwa kweli anahitaji sana faraja na anahitaji marafiki, anahitaji watu wawe pamoja naye, washauriane naye, waongee pamoja ili awe na amani. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Star Extension Media Pro, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Diana Ernest, na kipindi kilikuwa Ukweli Uliopo. Leo tulikuwa tunazungumzia habari ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii ya mwanadada Rose Muhando. Ni clip ambayo ukiangalia kwa kweli inasikitisha sana. Binafsi nimejisikia huruma sana nilipoitazama clip ile. Lakini mgeni wetu amepata kuongelea hili swala kwa kirefu kidogo. Amezungumzia nini kifanyike kwa wadau wa muziki wa Injili, wafanye namna basi Rose awe na amani, Rose apate faraja. Mi ni mmoja kati ya wadau wa muziki wa Injili na suala la Rose limenigusa kwa namna kubwa sana. Lakini ndo maisha. Lakini Rose anahitaji faraja, anahitaji watu, anahitaji marafiki ili aweze kuwa sawa. Basi mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media Pro, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine murwa kabisa. Basi usikose kuendelea kuwa nami katika vipindi vingine vijavyo vya Star Extension Media Pro. Star Extension Media Pro tunapatikana katika YouTube channel yetu ya Star Extension Media Pro, lakini pia tunapatikana Facebook kwa Star Extension Media Pro, lakini pia tunapatikana Instagram pamoja na Twitter Star Extension Media Pro. Basi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili upate kujua nini kinajiri katika vipindi vyetu. Asanteni na siku njema.